Karibu, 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 karibu.
Kamba, kamba, kamba. Mwambie tu akuja, aje tu mtu wangu. Na banatembea pole pole. Mwende utaomba. Nani wa kuomba?
Tunakuombea, tunakuombea, tunakuombea,
Bwana Yesu asifiwe. Mko na furaha? Sasa wenyewe kuikule daraja ya Sophia Bridge.
Mungu wetu yu mwema, jana kazi yako kuifungua. Anapoifungua Baba, uwe Mungu wetu. Mabaya kinyume nyume ambao unaweza kufuatana naye Baba, na upate kuondoa. Baba, umsimamie kwa kuwa wewe ni mwema. Kupitia mwanako Yesu tumeomba. Amen. La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Alafu namba 2 olanga embeka ala omutoka kurula embeka ya Chindiro kunyala khumala bandu mwarya. Khandi abundu ala khandi yenyekhananga khuchakila
Mko wazima? Salamu. Asante sana. Kwanza kabisa mbole mbumba. Munindako kidogo sikira njaki wa bundu ndiki yake. Kama kazi yanga ninda kuchana mbu. Mauche kustima mako malena skuli kulamba. Ni siku ya area niko ile kujipanga leo mchana mzima yote. Na nimekuja kuona kazi ambayo tulianzisha, sio? Unajua kila safari ya mbali inaanza pole pole.
Pole pole.
Sasa nilikuwa na area mzuri area hii. Jambo la kwanza ilikuwa ni daraja. Tumejenga, sio? Lakini nikapata ripoti kwamba maji inatoka mingi pande ile inapita hapa juu. Sasa kama kazi ya mfundi, kama kazi yangu, sio ni kazi naenda kufanya. Kwa hivyo nimemzee mfakuru ya vile mnyambola and ndanda bolo ndio bakuru bano kwamba sasa ndio maji kecha mengi sana. Maka bitano mba. Kwa hivyo nimeona ile kitu iko, ile pesa ilikuwa ni kidogo ya kuweka daraja kwanza. Ya pili ni kuongeza barabara. Sasa ya tatu ni kuongeza gabions. Inaitwa gabions ba. Kwamba machina kenekala sidalo kabisa. Mamachi kabla ila kabineti nguvu namna gani yote iende wapi? Pale. Kwa vile mzuri. Ni kwamba mambo iko sawa. Iko sawa. Alafu naomba tu, naona kwamba watu wanachimba chimba dhahabu wasichimbe kwa barabara. Halo?
Halo.
Barabara kwa mba. Lakini wachimbe kwa barabara. Maana wachimbe kwa barabara itabomoa. Watu banya anomika ne mika.
Kabisa.
Yao barebe hii daraja inasaidia maisaidii.
Inasaidia.
Sasa moja mbaya. Sababu huko mbele tuna mpango huko mbele. Huko mbele. Ya mumbulo huko mbele. Tuko na mpangilio. Kwa ile lami iko pale, tutaweka lami ya kutoka pale mpaka ishikanike mpaka huko mwisho. Sasa mtu akitoka hakuna haja kupita Rwanda. Akipita ile ndio naona ena Namulaira. Ndio chano mbumba. Ndio mbwiranyo chole Texas ila amina lango ena nini? Maseno ala. Veterinary ba. Tumepanga hiyo kwa mpangilio kwamba sisi tumefanya kidogo, lakini nishapeana hii ratiba kwa serikali kwamba hapo mbele tukijipanga mzuri Tuanze lami yetu pale, ipite mpaka Maseno, ipite kwa CDF yangu, iende mpaka kule Mutete. Halo?
Halo?
Kwa maendeleo mzuri?
Eh.
Kuna kwenye falezi na kulabye mba.
Eh.
Kwa hivyo najua nilipokuja hii area wakati muchisia.
Eh.
Kaliko kwa noma. Daraka stima. Karibu.
Eh.
Imekuja hajafika.
Imefika.
Kwa hivyo leo tumekuja tu kuona ile kwamba mengi zaidi itakuwa hapa, sio? Na hivi karibuni pia nitakuwa narejea hapa shule yetu hapa juu. Shule ya Munungo pale. Kuna pesa tumeweka pale, tunaanza kujenga madarasa hivi karibuni. Maybe mwezi wa 8 ukienda kuisha tunaanza kujenga darasa mbili pale. Ili kwamba alafu nitarudi baadaye tuanze kujenga. Nafanya hiyo kwa sababu kuna wale ambao wanatisha sisi kwamba tunahama. Hatuendi mahali popote, sisi tuko hapa.
Ndio.
Good. Kwa hivyo kwamba sisi hapa ni Khwebulu wanombu na kuyabilo na karibu.
Eh.
Sasa nasema kwamba tunakuja kujenga pale shule, tuweke pale pesa ili uone kwamba sisi tunaweka notice kwamba sisi hatuhami mahali popote. Halo?
Halo?
Nataka tuhame wamalie sisi wote ndio kwa tutahama, lakini hiyo naye ni ngumu.
Ni ngumu.
Karibu.
Mimi nikisimama hapa ni shukurani. Mimi nikisimama hapa hii daraja, mimi niliomba ipite. Hata niliambia mheshimiwa, shamba sio yangu, shamba ni ya serikali. Aweke daraja kwa sababu yale nilikuwa naona kama maji imejaa, ilikuwa maajabu. Ilikuwa maajabu. Watu wanafika hapa wanarudi kwangu. Lakini sasa nasikia vizuri, mheshimiwa amenisaidia. Hata mvua ikinyesha mtu ajikikinga mvua, watu wanatoka wanafanya nini? Wanaenda wanafika salama. Wacha nimshukuru. Tena nishukuru mheshimiwa yale alinitendea. Huyu kijana alinitendea maajabu. Amempa niko na nyumba. Unajua kuwa na watoto watatu kwa nyumba. Mwinjilisti wa kusema tununulie mama mabati, yeye ndiye anakuanga amejenga. Mheshimiwa asante, asante, Mungu akubariki. Haki na kuombea. Nimempa sasa mvua ilikuwa inaninyeshea saa hii, saa hii nakaa tu, hata ikinyesha kama niko nje najua watoto wangu wako salama. Haki kijana wangu asante, asante. Nakuomba, nakuombea usiku na mchana. Mungu akubariki. Na mheshimiwa nataka arudi.
Nataka nakuomba unifanyie vile nataka kufanyia. Lakini sitaki watoto wa macollege. Eh? Sasa nakuomba tu ukuwe na roho ya utu. Mmoja umsaidie kwa
Samba nne. Mundu akhola sina? Kandi nakomba. Mala omuya ulomi lulayi na skuli ye mba. Manye khusaba. Okhusaba lulayi mba. Baada uende uibie mtu afadhali uongee. Na nafikiri ndugu yangu ameongea, tumesikia. Mungu akiona nafasi kule na kwa sina? Sikali mbo. Kwa sababu sisi tunajua kwamba Mungu mtu anapeana hii yote ni Mungu. Sikali mbo. Ya hatujafaa. Kwa mfano naambiwa kwamba kuna watu wamepatia stima lakini kuna wengine wengi wamebakia. So ni kazi yangu kwenda kubisha milango na kuona kwamba wale wamebakia pia wafanya namna gani? Namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo mlipatia kama kiongozi. Lakini wanasema kwamba maanake sisi ni wanadamu, unafanya ile unaweza kwa uwezo, ukiweka hiyo ingine unaongeza mpaka mwisho unafanya namna gani? Unamaliza. Sasa hivyo. Kwa hivyo kama hujapata stima, kama kuna kitu naomba Mungu anisaidie kufanya ni kuona kwamba tumeweka stima Luanda hii ili kila mtu akuwe na stima kwake. Hii area ilikaa kama kichaka. Sikalipo? Maanake kupita ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni giza, hakuna shule. Leo hii tumeng'arisha kidogo. Ndio Mungu akiona uzima pia tutang'arisha zaidi.
Zaidi.
Mengi with a whole life.
Otherwise, on behalf ya community society ye ingo ino, ndolanga abandu bano bosi mioyo chiabwe chikhusayilanga, kata nefwe khukhusayilanga, ma ebisikaye bino nebinji ebili important, lakini biwakabilekho khwise stomach yando ndolanga khukhusayila omalile, ma khandi omwaka kwicha kula kundi kula khuchiaka obuyiya. Otherwise, si mheshimiwa sakhola ekasi indayi.